Wao wakimaliza uchaguzi wanaanza kuanza uchaguzi. Umeona juzi walivyonyukana kule bungeni, wameitana Yuda, wameitana nani? Yule walikuwa wanamsema Nchimbi, yani walikuwa wanamsema Nchimbi na yule kijana na Nchimbi. Nchimbi anatakiwa ajiongeze, sio boya. Ukiona mbunge wa kawaida anayejiita mbunge, si wanawaita hivyo, anamsema anayejiita makamu wa rais ndani ya bunge, ndani ya bunge. Yaani sikiliza nikwambie, yaani huyo aliyesema kuna Yuda ndani ya serikali ni mbunge wa kawaida kutoka wapi? Zanzibar, si ndio? Anayesemwa ni huyu mtu aliyejipachika makamu wa nini, wa rais. Alafu aliyekuwa mezani pale alikuwa ni naibu spika wa bunge, sio? Naibu spika akusema hivi, hayo maneno ni mabaya, futa. Akusema futa, yakaendelea kwenye answer ya bunge. Kwa hiyo yale maneno yako kwenye kumbukumbu rasmi za bunge. Alafu akatokea kiongozi mmoja, sijui jumuiya ya wazee CCM, ndio anajifanya kumtetea nani huyo makamu wao. Hata mimi namtahadharisha Nchimbi, ukiona mtoto mimi ukija nyumbani kwangu wewe, yaani kwa mfano wewe ukaja nyumbani kwangu, mke wangu asimtilie heshima, watoto wangu wasimheshimu, maana yake mimi pengine nilishawahi kumwongea wewe vibaya mbele ya mke wangu na watoto. Kwa hiyo Nchimbi jiongeze. Ukiona ule Mzanzibari amekuita wewe Yuda ndani ya bunge, alafu huyo mnamwita naibu spika akusema futa kauli, alafu baadaye unatetewa nje na wenzako, maana yake yule bwana ametumwa. Na kama sio, na kama hajatumwa alikuwepo kwenye chakula cha jioni ama kwenye chai akisikia maneno mabaya juu yako. Sasa kama yule ana confidence ya kukuita wewe Yuda, hicho kikao kilichokuwepo kilikuwa ni kikao cha nani? Ni cha Lema? Ni cha Heche? Ni cha nani? Ni cha wakubwa wake Nchimbi. Wakubwa wake Nchimbi ni nani? Mimi siwajui, labda Mungu, labda Mungu. Lakini nyie mmeshajua, wajanja, mmeshaelewa nasema nini hapa? Maana yake wao wenyewe wamepasuka hivi. Jana muona na mzee wao ule ovyo nani ule Wasira anasema, ukitaka kujua udikteta umekolea, anasema vunjeni magrupu ya WhatsApp, ya WhatsApp, vunjeni magrupu ya WhatsApp, acheni maneno. Na mimi nimwambie Wasira, wakitengeneza grupu lingine na mimi nitakuwemo, la wabunge nimo, la waneki nitakuwemo, niingie na kamati kuu yao, nione naona wanavyochati na Samia, alafu nawapa story baadaye mtaani. Naweza nikaingia watu naingia kiaina, sio? Ni kwamba ukifika mahali chama tawala kina ule mgogoro wa kiwango hicho, ni kwa sababu wao wameanza kuwaza nini? Uchaguzi wa mwaka 2030. Unajua kwa nini wanawaza uchaguzi? Wanahisi yoyote anaweza akawa rais ama akawa mbunge, kwa sababu kura haziamui tena nani awe kiongozi wa nchi hii. Anayeamua nani awe kiongozi wa nchi hii ni bunduki za polisi. Nyie mkitaka upumbavu huu ukome, wa watu wanamaliza uchaguzi wanaanza kupanga uchaguzi na sio maisha yenu. Ni nyie wananchi kuwa active. Mkiwa active, hakuna mtu atakuwa na uhakika wa kuchaguliwa kama hajafanya kazi kwa wananchi. Sasa hivi wana uhakika wa kushinda uchaguzi kwa sababu kura haziamui, kinachoamua ni bunduki.